Kule kwenye kausha damu hawataki kuelewa kwamba una mahusiano au hauna mahusiano. Kwa hiyo yani natamani kuongea leo na wafanyabiashara wengi kwa sababu mimi sijakuwa kwenye biashara muda mrefu na miaka 5. Lakini kwenye miaka 5 nina confidence sana kwa sababu mimi nimezaliwa kwenye familia ya wafanyabiashara. Nilikuwa namuona mamangu alikuwa ni dalali wa mandizi huko kwenye masoko. Nikiongea kuna watu wako Arusha saizi wananisikiliza. Bahati nzuri EastAfricaRadio ni radio ambayo inasikilizwa sana Arusha na Moshi. Mamangu alikuwa ni mama mfanyabiashara, babangu alikuwa ni muuza mbege, mimi ni mkibosho. Kwa hiyo yani ni yule babangu sio kwamba alikuwa na kilabu. Yani ni mkibosho ambaye amechangamka na mkono wa kuchota mbege.
Ndio.
Kwa hiyo ukiwa na kilabu chako yes, ukiwa na kilabu chako unamuita tu, unampigia masi uko hapa, anakuambia niko kuna katia mashiri.
Petronila.
Eh.
Mashiri Wachaga wanaelewa kwamba ni mashimo ya ndizi.
Okay.
Anakuambia njoo nimeleta mbege nzuri, unaenda. Kwa hiyo baba naye nilikuwa namuona, mwisho wa siku baba kutoka kwenye kuuza mbege akaanza kufuga kitimoto, nguruwe.
Eh. Eh.
Themanini sana kwa Waislamu wananisikiliza.
Tuwasamehe.
Kwa hiyo nilianza kuona vile tunaenda nyumbani na mwisho wa siku baba akaweza kusimama japo kuweza kusimama kihivyo. Kwa hiyo na mimi nikaamua kusema okay, ndio nimesoma pharmacy, mimi ni mfamasia, lakini sitamani kuajiriwa kwa sababu ninaamini hamna tajiri kwa mshahara. Yes, yuko mtajiri kwa kufanya biashara. Na nikajaribu kuangalia ni vitu kadhaa kama mimi nimetengeneza kama pointi zangu kama 8 ambazo zinaweza kurudisha eza ni mfanyabiashara mwanamke au mwanaume kwenye biashara. Cha kwanza kabisa nikaeka ni kuwa na marafiki wanaokupotosha. Kwa mfano mimi leo hii ni mfanyabiashara, ninatafuta rafiki yangu ni mwajiriwa kama wewe hapo, Madam Rita, kama wewe Madam Rita, ninakuja kukuomba ushauri, nakwambia natamani kufungua duka la viatu. Je, ni mtaji wa shilingi ngapi? Ninawezaje kufungua? Ninakutojia location, labda nataka kufungua labda tuseme Kinondoni au Arusha pale stendi kubwa au Mwanza Buzuruga. Unaniambia kwanza ni mtaji wenyewe ni shilingi ngapi, kodi, unaweza kunitajia zile negative. Hakuna mtu yote anaweza kukushauri kitu kizuri kwenye maisha ikiwa hajapitia hicho. Wanasema hivi, ukitaka kufanikiwa vaa mabomu. Sema kama yule mtu anafanya yuko pale, kwa nini mimi nisijaribu? Na jambo lingine ni kama mashindano, mtu anakuambia hivi, mimi na mtaji wangu wa milioni 2, na kwa vile wewe Madam Rita una mtaji wa milioni 10, naenda kukopa kwenye mabenki, kwenye taasisi za fedha. Mwisho wa siku bila kuelewa kwamba mimi kwenye biashara yangu sina mkopo. Wanasema kwenye biashara yoyote mtu ana siri na biashara yake. Lakini mimi wanasema anza na mtaji huo huo mdogo, mwisho wa siku utafika pale unapotaka kufika. Mashindano hayatakiwi kwenye biashara yoyote. Kila mtu Mungu alivyombariki na kila mtu Mungu amempa kipawa chake. Na jambo la tatu ni kama hivyo nasema mahusiano ya kimapenzi nimeshaongelea. Jambo la tano ni ukataka kufanikiwa kwa haraka sana. Yuko mtu anataka kufungua duka leo, anataka kufungua biashara yoyote au taasisi yoyote leo, kesho anataka kuwa Bill Gates, kesho anataka kuwa kama mtu mmiliki wa EastAfricaRadio, au kesho anataka mani kuwa mmiliki kama wa maji ya Kilimanjaro kama mnavyo mnaya promo hapa. Ni ngumu sana. Hata mimi nilianza from scratching. Sasa hivi nikiwa ninaongelea, mimi ni mama lakini nina pharmacy zangu sio chini ya 5 hapa Dar es Salaam.
Wow.
Sikuanza hivyo ambavyo nilianza. Kumbuka nimesema nilikuwa mtoto wa maskini sana. Babangu hakuwa na uwezo, mamangu hakuwa na uwezo, niliweza kusimama peke yangu. Lakini jambo la sita kabisa, kumbukumbu ya vitu unavyofanya. Wanasema mali bila daftari huisha bila habari, eh?
Naam.
Ndio pale pale kwenye kukopesha.
Mm.
Umemkopesha Yusta, umemkopesha Nyota na umesahau kama kuna siku uliwahi kumkopesha.
Sawa sawa.
Na kesho kutwa tena anarudi tena anakopa tena.
Tena.
Lakini bila kujua duka lako ile uliofungua lina thamani ya shilingi ngapi, na kila mwezi ufanye stoku yako, unafanya mahesabu ya duka lako. Tarehe 1 mwezi wa kwanza nilikuwa na stoku ya milioni 10. Tarehe 1 mwezi wa pili nina stoku ya shilingi ngapi na benki nina shilingi ngapi? Ndio pale sasa, kama wewe ni mfanyabiashara wa duka lako hilo la Mangi Mangi. Kwa nini tunaongea Mangi Mangi? Ndio duka ambalo liko chini zaidi. Hata kama amefungua duka la milioni 50, mimi na experience. Hata kama amefungua duka la milioni 100, faida yake ni ndogo. Vipipipipi vile utaona duka ni kubwa lakini faida ni ndogo sana. Sasa umeenda kwenye harusi ya shoga yako. Na unataka kwenda na pochi iliyojaa manoti. Unamwona Yusta anatunza, Manyota anatunza, Rita anatunza, na unataka kufanyaje?
Kutunza.
Kutunza. Unatunza pale 100,000 au 200,000, umekula mtaji wako wote. Ndio pale pale mali bila daftari huisha bila habari.
Bila habari.
Uwe na kumbukumbu kabisa. Na kingine kabisa, ujuaji. Wafanya biashara wengi ni wajuaji.
Mm.
Leo Yusto nataka kufungua biashara, badala ukae na mimi hapa nikufundishe, unaniambia vyote najua, nakwambia tufungue pharmacy.
Ndio. Mm. Najua.
Najua tena wewe unanitolea mifano ya watu waliofeli.
Mm. Ndio.
Ndivyo watu wengi tulivyo.
Mm.
Yaani ukitaka kufungua duka la nguo anakutolea, unakumbuka Kinondoni kuna jamaa fulani alifungua, mbona aliishia sehemu fulani, sio fulani.
Mm.
Yaani unataka kufananisha ujuaji uliopitiliza. Yusta unamwambia Yusta, my friend, unapotoka kazini basi pitia hapa kwangu nikufundisha japo mbili tatu.
Mm.
Target za haya maisha. Je, malengo yako mwaka 2024, malengo yako yalikuwa ni nini?
Mhm.
Lengo lako la kwanza lilikuwa ni labda, lengo langu la kwanza lilikuwa ni kupeleka mtoto shule nzuri.
Ndio.
Lengo langu la pili nijenge nyumba ya ndoto yangu. Unamwambia basi njoo pitia. Kwa vile nimeshakueleza mimi Yusta, anaenda kuomba ushauri kwa Nyota. Nyota anamwambia hakuna.
Ndio. Eh.
Ni nani ulishakumwona mwanamke amejenga nyumba? Mwanamke gani ulishamwona anaendesha range kwa pesa yake? Mwanamke yani anaanza kutolea mifano ya watu waliofeli.
Ukimwona anaendesha huyo kuna namna.
Walishindwa.
Ameongwa.
Kahongwa.
Siku hizi ndo vitu kama hivyo. Na mimi siamini hivyo vitu kwamba mwanamke leo ana uwezo mbele yake, nyuma yake kuna mwanaume jasiri. Sio kweli. Na bahati nzuri sasa hivi mnaona wanawake ndo wana ujasiri kuliko wanaume. Nyota, nadhani unaelewa. Yes. Hata kama ukatae, ukweli ni kwamba unaelewa.
Mm.
Tuangalie mifano halisi huko Instagram tukipita.
Ndio.
Watu wangapi ukiangalia kati ya wanaume na wanawake, wapi wana peji nyingi sana za kuuza vitu chochote huko mtandaoni?
Wanawake kusema za
Wanawake.
Sasa na natamani kukwambia mwanamke anaweza asiuze leo, kesho akiuza inalimbikiza ile zile siku ambazo hakuuza
ukweli ya.
Hajauza.
kabisa. Na ndio maana tukitumia mitandao yetu ya kijamii vizuri lazima tutoke.
Yes.
Ya.
Kwa sababu mimi naangalia hata mimi mwenyewe, hata hivyo vitu nilivyo navyo ni mitandao ya kijamii.
Jamii.
Kwa hiyo bila hizo mimi nisingekuwa hapo, na huwa sisemi naenda kwa ajili ya mashindano.
Kijamii.
Na ndio maana ukiniangalia mimi ni wa kawaida, sina ucelebrity yote, sina mashindano. Mwingine yuko tu pale akishafanya biashara kidogo anataka kubandika makope, makucha, aonekane kama shetani mtu, mfukoni hana pesa. Okay. Yes.
Naomba nisome hii message kwanza kabla Petronila hajaendelea.
Yes.
Anasema kwa kweli elimu hiyo ni nzuri sana na inaeleweka vizuri. Yaani kuna wateja wanakera sana. Mfano hapa kwenye biashara yangu ya duka kuna wateja siku akiwa na pesa anaenda pengine, siku hana anakuja kukopa hapa. Yaani wanaboa kwa kweli. Nisome kama Kontawa Mwawi kutoka Kilimanjaro. Hivi hii tabia inakuwaje? Hii naiona sana kweli. Mtu ana duka lake analokopa, alafu ana duka ambalo anakuja kununua keshi.
La kesh. Hiyo ni kawaida.
Ni mfanyabiashara ndo ametengeneza hako katabia ama vipi?
Wewe unayekopwa umejenga kukopwa, kwa sababu kama umemwona mtu aliondoka akiwa na pesa, siku
Itakuwa.
Mm.
ya mkopo anakuja kwako.
Mhm.
Kwani unalazimishwa? Mali yako sio nyanya useme itaoza, sio kitunguu useme kitaota.
Ndio. Mm.
Hapana. Tena ikiendelea kukaa pale, kuna siku utasikia serikali wanasema sukari imepanda.
Mm.
Unakuta una godown yako, una mchele wako, una sukari yako, na wewe unapanda na hali itakavyokuwepo, si ndio?
Mm. Mm.
Yeah.
Kwa hiyo usilazimishe. Wanasema hivi, riziki ya mtu yuko mikononi kwa mtu. Wanasema kabla sijakuumba, kwenye Biblia anasema kabla sijakuumba nilikwisha kukutambua na kukujua na nikakuweka, wanasema nikakuweka alama kwenye vitanga vya mikono yako.
Mm. Ya mikono yako.
Nikakuchora kwenye kitanga cha mikono yangu.
Yes. Sasa kwa nini unalazimisha riziki kama sio ya kwako? Sio ya kwako, usilazimishe. Yes.
Sawa sawa.
Huyu hapa anasema za asubuhi wapendwa. Dada yangu hapo anachozungumza ni kweli.
Buheri.
Sisi wafanyabiashara wa nguo na viatu tunapitia changamoto sana. Mtu unamwambia labda pochi 35,000, anakwambia hamna, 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 hamna punguzo. Haya, unamwambia punguzo ni 30,000, lakini atakwambia mbona fulani anauza 20,000. Jamani, hii tabia tuache.
Inakera.
Katika hivyo.
Yes.
Okay, mwingine.
Pole sana.
Mwingine huyu amesema tu anataka umtaje jina huyo kaka ulikuwa unakopa huko na nili.
Nataka kwenda kukopa.
Watu wa Mbeya hayawahusu.
Haya, huyu hapa anasema safi sana dada, hiyo tabia iko hapa gengeni kwangu. Yaani mtu akinunua kitu anataka umuongeze tena. Mwingine anasema mbona kule tunanunua bei nyingine? Bora hata umesema, ila watu tupone hiyo tabia. Kama Tabora huko anapenda sana nyongeza. Anaitwa Esther kutoka Tabora, anatupenda sana.
Asante sana.
Asante.
Naomba nisome nyingine. Anasema yani mteja akikuungisha siku mbili tu anaona kukopa ni haki yake. Biashara ina changamoto sana. Anaitwa Triple Hii, yeye ni Mtanzania.
Sawa, umeishia kwenye ya ngapi?
Wow.
1 2 3 4 5 6. Ulisema ziko 8.
Nani?
Yes.
Tabia, msikilizaji, tunazungumza tabia ambazo zinarudisha nyuma biashara za watu.
Tabia. Ndio.
Mm.
Yeah.
Okay, tabia nyingine ni starehe kupitiliza. Hizo starehe hizo, unavyoenda kwenye starehe lazima uwe na wigi mpya, lazima umebandika kucha, lazima nguo mpya, kiatu kipya.
Nguo mpya.
Kwa mfano, mimi leo nimekuja EastAfricaRadio, lazima nikatafute ile nguo yangu pambe, kama sina lazima nikavunje kabati.
Mm. Ndio. Ndio. Uji. Eh.
Wana jamani, Nina page Instagram inaitwa Pesa Heshima Mjini. Pesa Heshima Mjini.
Heshima mjini.
Ukiniangalia mimi ni kawaida sana, kwa sababu ninataka kuishi maisha uhalisia. Sitaki yale maisha ya kufeki maisha, kwa sababu kuna wakati mtu anakuangalia wewe ni mweupe kule Instagram, akija kukuangalia physically anakuona madoti doti kama kenge. Sio, unanielewa? Kwa hiyo unajikuta vitu vingine, kwa vile ulimuona Yusta anaenda jana, alienda hoteli fulani, haujui kama Yusta alipewa offer, aliambiwa aende kwa ajili ya kupromo ile
Nyie.
Ndio.
hoteli, na mimi nataka niende pale pale.
Ehe. Pale.
Yusta kwa vile ni celebrity yuko East Africa, atavalishwa, atatafutiwa nguo ya kuvalishwa kama ambavyo tunarudi pale mwanzoni kwenye mapenzi, atavalishwa kwa ajili ya kupromo ile biashara, kiatu atavalishwa, nywele atavalishwa, na ile hoteli anakoenda aifanyie nini?
I promote.
Promotion. Sio, unanielewa?
Haya mwenzangu na mie.
Lakini sasa kwangu pakavu tia mchuzi.
Ni papasi.
Yes, mashindano.
Hapo hapo.